Milima ya Uluguru, moja kati ya vitu ambavyo vinaipamba nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika dimba la uwanja huu ilikuwa Mei 18, 2021, Mbeya City walikaribishwa na Mtibwa Sugar hapa, Mtibwa akiutumia kama uwanja wa nyumbani. Lakini leo Februari 5, 2023, Ruvu Shooting wakiwa nyumbani katika mchezo huu, wakiwa wao ni wenyeji wa Pwani, wanawakaribisha KMC ambao ni wageni katika mchezo kutoka Dar es Salaam.
Leo hii kila mmoja anazitaka alama tatu muhimu kunako uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na ni moja ya mchezo ambao unatajwa kuwa mgumu zaidi kwa maana kila mmoja anautaka
Kutoa msaada, Liston Hiari anakwenda kusimama katikati.
kikosi hicho.
Hawa ni
Mwalimu na kikosi cha Ruvu Shooting hakuna mabadiliko makubwa
fikiri kikosi cha KMC leo anaanza Hussein Abel Thomas, mlinda lango wa zamani hapa akaondoka. Mbwana Makata, huyu ni kocha wa Ruvu Shooting. Thierry Timana anakuna kidevu, mji kasoro bahari. Salam Tanzania, habari Morogoro.
ambayo si karibu sana na yale maeneo hatarishi, hivyo Ruvu Shooting wapo salama.
Na kwenda kuchukua mpira ule Isaka Hakim. Kevin Kijiri ni off target kwa Kenny Ali Mwambungu, chia mkwaju ule kwenda kuikamata Isaka Hakim. Ali Ramadhani Juma, mpira mrefu ameupeleka juu kule, lo, pasi za staili yake hizo, piga mpira mrefu ule, inakuwa ni goal kick. Makanga anaingiza cross, George William, oh, almost almanusura, ni kona. Na Mtibwa alikuwa akiutumia huu kama uwanja nyumbani, ndio sababu unakuambia kwa nini anaufahamu uwanja haya. Ruvu anaseti mipango hapa bado, lakini anarudisha mpira kwenye umiliki wao KMC. Siamasa Steve wamepoteza mpira, nini wanakifanya? Na chopu mpira kuinua juu pale, lakini moja kwa moja anaikamata Hussein Abel Thomas wa Ruvu Shooting. Mabadiliko yanafanyika, Sadala Lipangile anaingia kuchukua nafasi ya Deogratias Anthony Kulwa. Lipangile Mohamed. Haya, Abrahman Musa anaingiza mpira ule, nafasi kwa Ruvu Shooting, lakini ana clear. Haya, cheza ile mlinda lango Hussein Abel Thomas ni bora sana, wana sababu nyingi KMC za kuwa naye. Inaingizwa cross ndani ya box kule, cheza heda ile inakwenda nje. Alikwenda kuthibitisha Hussein Abel Thomas wapi pa kusimama.
Yes, ulipigwa mpira mrefu akaamua kujitwisha kichwa kile, na hii imekuwa ni swala ambalo linasababishwa na kutokuwa na mawasiliano mazuri.
Tulivu kwa mujibu wa maelezo yao. Na unganishwa mpira ule, ilikuwa jaribio moja hatari sana, Tupele Green.
Akiwa mbele ya mabeki watatu anajaribu kupiga mpira ambao umekwenda nje ya lango. KMC wanahitaji kuongeza umakini zaidi.
Nafasi nyingine tena hii hapa, Shabani Msala, bado William Patrick, Abrahman Musa, fundi wa mpira huu ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting, imewekwa kwenye njia kule. Watafaidika vipi Ruvu Shooting? Nafasi hapa, William Patrick jaribu kufanya mwenyewe, bado nafasi nyingine, weka ile, amekubali. Hatimaye wameonyesha walipoificha KMC, anaambia njoni kubebe. Wanasema siku ya kifo ikifika huwezi kuikwepa. William Patrick katika uwanja wa CCM Jamhuri kwa upande wa Ruvu Shooting, lakini inakuwa ni safari mbaya kwa KMC. Ilianza hivyo, William Patrick alipambana na Kevin Kijili kakubali, akamchakacha Ibrahim Ame akakubali, ile kev ikampa mtihani Hussein Abel Thomas. The rest is history.
Maamuzi sahihi, eneo sahihi, licha ya kuwepo ama kukosea kwa awamu ya kwanza, lakini wanakwenda kushangilia, wanakwenda kufurahi.
Funga goli akachechemea, shida ilikuwepo. Mashabiki hawa wa KMC, furaha ina Hawa ni Ruvu Shooting.
Unaweza ukasema labda alitishia.
Msimu ambao KMC ilikuwa inaingia ligi kuu, msimu wa 2018. Abrahamu Musa anatoa cross moja kama hataki vile, yupo chini mchezaji lakini George William ataupata mpira ule. Oh, mtu anatambaa kule na hayo mambo hayamuhusu. Makanga ingiza ndani ya box, a chance for KMC lakini amepoteza ile. Nafasi gani ataitengeneza? Jaribu mkwaju wa chini chini ule, ni ngumu sana kumfunga Hussein Abel Thomas namna ile. Aondoshwa Baraka Gamba Majogoro anaipambanisha tena. Isaka Hakimu anaiweka kwenye deep freezer kwanza, anaiweka chini, anamwambia hata mimi naweza mnayoyafanya. Anatoa pasi ile, nafasi nzuri kwa KMC. Mawasiliano ya Abdulkasim, yeye na Brahman Musa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa CCM Jamhuri Morogoro. Je, itakuwa ni siku gani kwao leo? Tuone zitakuwa dakika 45 za aina gani zinazokwenda kukamilisha dakika 90 za mchezo huu. Nambari 169 bila shaka. Ama mpira kwenye umiliki wa Ruvu Shooting sasa. Atupele Green ingiza cross ile. Nafasi hapa kwa Ruvu Shooting. Musa anamwambia weka hapo. Aliingiza ile Atupele Green na alikwisha fika katika eneo la tukio. Kevin Kijili anapewa neno na kocha msaidizi Ahmad Ali. Kuna Ahmad Ali alafu kuna Ahmed Ali. Haya, jaribu kuingiza mkwaju ule, fundi wa Kevin ama nani? Yule yule George William Makanga, hatari huyu. Shabani Msala ameinua mpira juu kule. Tupele Green amemnawisha mtu. Anaichopa Brahman Musa, kamata ile Hussein Abel Thomas. Kelvin Kijili amefika, ingiza cross ile ndani ya box kule, bado imo ndani, weka ile inakuwa kwenye nyavu, lakini ni offside. Frank Kikomba, kibendera kilikuwa juu, line 1 katika mchezo huu. Ali Ramadhani Juma ameichopu ndani ya box kule, amejaa wao, wanacheza mpira ule, bado nafasi kwa KMC. Oh my God, and the net imeblock ile, cheza header, Ruvu Shooting wako salama. Emmanuel Mvuyekure, Kijili anaipambanisha cross nyingine, anakwenda kuitokea Isiaka Hakim, na anaanza na Ibrahim Ahmed, wanaondoka kwa pasi. Hey. Kijili leo. Abdulkasim Suleiman Hamis wamekubali kuingia naye kwenye box. Abdulkasim amedelay kutoa pasi ile, bado imo ndani ya uwanja, weka mfuniko wa chini ule. Abdulkasim Hamis Suleiman ameiseti, itakubali. Toa mpambanisho mwingine, Abrahamu Musa. Hey, leo Ruvu Seluna, amini Ruvu Selona wako live CCM Jamhuri. Siamasabo Emmanuel Mvuyekure, mpira umenaswa, Sadala Lipangile la Siamasabo Steve ameweka kwenye njia. Ali Ramadhan ingiza cross ndani ile, pishana nayo Kijili on space, jaribu shuti lile, nenda moja kwa moja mikononi mwa Isiaka Hakim. Mpira uko kwenye nafasi nzuri sasa ya kuwashangaza. Oh, hey, asalale akakubali hapa waya, unaweza ukavunja kiuno sipokuwa makini haya mambo.
Mchezaji mwenzake alikuwa anaiomba iweke hapo.
Mianya imeanza kuonekana, wako kwenye box ya Ruvu KMC hao. Sadala Lipangile, ngoma imegoma ile, mpango ulikuwa hivyo,
Yes, ilikuwa ni moja ya build up ya goli ambalo lilikuwa likitafutwa, na hii inatokana na uzembe ambao umefanywa na mabeki wa Ruvu Shooting, jambo ambalo huenda likawagharimu.
waliwahi muhitaji Thomas. Haya, peleka moja kwa moja ndani kule, pasi kofi ya Brahman Musa. Nini atakifanya Brahman? Piga kisigino pembeni kule. Mike, oh, Tupele Green. Ni nini kile?
Aliachia pasi nzuri sana bila shaka
Yes, lakini pia ni upande ambao Ruvu Shooting wanautumia katika kutengeneza mashambulizi yao, hivyo ni vyema zaidi.
ya George William Makanga. Haya, jaribu kutafuta nafasi hapa. Ali Ramadhani kiza cross ile ya kuchapa kofi, lakini haikuwa na mahesabu mazuri kumlenga anayemtaka. Angekupa picha kwamba hapa huenda likawa goli ama vipi. Oh, riski zile.
Anga ule kwenye nyavu.
Unakuwa shujaa mpira ukifanikiwa kubaki mkononi, lakini ukikupita huo wanaondoka Ruvu Shooting. Chawi ni mbio tu hapa, mahesabu mazuri na mbio, lakini pia anaonekana ndani ya uwanja. Balkasim Suleiman ameiseti kwa Joseph Kokwala. Ni baraka imetawala katika uwanja wa CCM Jamhuri kwa upande wa Ruvu Shooting. Samson Joseph Kwakwala, utasemaje kama si kusema super sub? Aliingia kuchukua nafasi ya Tupele Green, haelewi teammate wake wanafanya vitu gani. Balkasim Suleiman Hamis alimfinya mwamba hapa. Samson Joseph Kwakwala, Water Cave, hakuhitaji sekunde nyingi zaidi. Ni mtihani kwa Hussein Abel Thomas. 2 on net kwa Ruvu Shooting.
Shambulizi la kushtukiza, KMC wanajikuta wanamkaba mchezaji mmoja, wao wakiwa wawili, wanamwacha Samson Joseph akiwa peke yake, anakwamisha mpira nyavuni. Hakuna kingine kinachojiri zaidi ya furaha kwa wana Ruvu Shooting.
Mpira mrefu unatumbukizwa juu kule, acha ipite hivi hivi. Mastermind anaiweka kwenye njia juu kule. Ni nafasi nyingine kwa Ruvu Shooting, counter attack. Nini watakifanya? Hizi ni hesabu za magoli. Weka kwenye njia kule, oh my God, hii inaweza kawa ni miss ya msimu hii. Msala Samson Joseph Kwakwala alitengeneza move nzuri sana, na pengine kama kungekuwa na umakini angekuwa amepata assist. Abrahamani Musa na Kev mwenyewe huyu. Ilikuwa hivyo hivyo, nafahamika. Mpira umeingizwa ndani ya box kule. Musa anasema weka hapo. Anafunika ni mkwaju wa penalty ama anafunika mkwaju wa penalty. Huwezi amini, anasogea kwenye doti ile ya kupigia penalty kama masiara hivi. Mpira ulitumwa ule na Emmanuel Mvuyekure. Aya, kenda kuunawa mpira ule Abrahamani Musa. Hey, penalty imetokea kirahisi sana hii, lakini ndio hivyo. Siamasabo wanapunguza makali ya ncha kali ya viwembe ambavyo amechalangwa kwenye miguu KMC, licha ya kuvuja sana damu. Aliinawa hapo Abrahamani Musa akifanya jitihada za kuokoa kona na hukumu ikatolewa na Steve Siamasabo.
Ni penati ya ufundi wa hali ya juu.
Haya, Ali Ramadhani anapambanisha ndani ya box, lakini anaikamata Isiaka. Hawa ni wanafunzi wa ukocha kwa lugha nyepesi, lakini pia ni makocha wako Morogoro hapa, ambapo ndipo kozi inafanyika ya CAF C Diploma. Isaka Hakimu amepewa kadi ya njano. Dakika 49, amini dakika 90 zinakamilika za NBC Premier League. Alama tatu zinabaki CCM Jamhuri. Mguu mzuri katika uwanja huu kwa upande wa Ruvu Shooting.
Azam TV, burudani kwa wote.